This one from Proud Africa.
Okay, hii ni Proud Afya na leo nitakuwa na mambo mengi ya kusanua ndani ya dondoo za kiafya. Lakini kikubwa zaidi leo tu tunaangazia uvimbe wa ini season 1, kwamba ini inakuwa na uvimbe wa ini unakuwa unatofautiana, kuna ule sugu, kuna ule wa kawaida na kuna ile mwanzo. Lakini leo tunadili na season 1. Na tugundue kwamba uvimbe wa ini unasababishwa na sumu kupindukia mwilini, lakini matumizi ya madawa mengi, lakini pia inasababishwa pia na pombe pamoja na mafuta ambayo yanakuwa yana ubora duni.
This one from Proud Africa.
Na ili uweze kuepuka na hivi vitu ni lazima utumie mboga mboga na juisi za matunda ambazo zinapatikana kokote kwenye jamii yetu. Cha muhimu tu ni kutengeneza afya yako ikakaa sawa. Lakini kikubwa zaidi kwenye uvimbe wa ini kuna juisi yake au sharubati yake ambayo inakuwa na viambato vifuatavyo kama navyovitaja. Kuna cabbage ya Lambert au kabeji nyekundu ambayo inapatikana sokoni, lakini pia tunakuwa na carrot, lakini pia tunakuwa tuna tufaa. Yani hivi vitu vyote vitatu vinatengeneza juisi ambayo inakuwa ni nzuri ambayo inakusaidia wewe kuondolea uvimbe wa ini. Lakini zaidi tu nikukumbushe kwamba kama unafuatilia hivi vipindi, muda mwingi nikiwa nazungumza na nalizungumzia sana tufaa pamoja na karoti. Hivi ni vitu muhimu na uzuri ni kwamba vinatafunika. Kwa hiyo muda wote unaweza ukawa unatafuna na unaweza ukanunua. Itakusaidia sana. Na kati ya sifa za hii sharubati au hii juisi, mojawapo ni ulinzi wa ini, inaleta ulinzi wa ini, lakini kubatilisha sumu mwilini na ina antioxidant nyingi tu ambazo zinasaidia pia mwilini.
This one from Proud Africa.
Lakini pia inatoa ulinzi wa tumbo. Unaweza ukawa ukiwa unatumia vidonda vya tumbo kukupata ni ngumu sana. Lakini zaidi tu inakuwa na viini kinga vya saratani kwa kina mama pamoja na kina baba, inaweza ikakusaidia tu vizuri. Cha kufanya tu endelea kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kwenye platform zetu za mitandaoni. Sisi ni Proud Africa TV na utakuwa nami mtangazaji wako Mr. Gonzaga.